Tukawa tumepata ile ripoti ya hao watu wa manispaa ambao ndio
Kuhusiana na swala zima la udhibiti wa miundombinu ya barabara.
yeah.
Sisi tulikuwa taarifa hizi tunazo awali, tulikuwa tunaendelea na uchunguzi wetu pamoja na doria za kushtukiza, lakini bahati nzuri mwizi siku zake 40.
Yeah.
Jana wakati nyinyi mnalizungumza na sisi tulikuwa tunapanga mipango yetu ya ufuatiliaji, ikaonekana kwamba ndio 40 yao imefika hawa wezi wetu, wezi wa serikali hii ya Mapinduzi Zanzibar katika awamu ya 8. Tunaamini kwamba tunachokiomba upande wenu, uchunguzi uendelee kufanyika wa kina.
Yeah.
Hawa wanawajua waliowatuma. Hiyo waliowazungumza ni wachache tu, lakini wapo watu ambao wanawatuma hawa kufanya hii operation, na inawezekana ikachukuliwa katika mlango mwingine, kwa sababu sio kitu rahisi, sio kitu rahisi, na wamefanya hivi makusudi kwa kudhoofisha maendeleo ya nchi yetu. Uongozi nao ulipoingia madarakani, barabara hizi nyingi zilikuwa taa haziwaki.
Yes.
Likatumika jitihada kubwa sana kuhakikisha taa barabarani zinawaka, kuondoa vibaka mitaani, lakini hawa wanapingana na maagizo ya serikali. Sisi kama KMKM pamoja na kamati zangu ya ulinzi na usalama ya kikosi, tutahakikisha tunaendelea kufuatilia masuala mazima ya usalama barabarani kwa upande wa mataa.
Yeah. Yeah.
Hatua yote itakayoonekana, tutakachokipata, taarifa tutakazozipata, tutakuwa tunashare nawe moja kwa moja.
Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Tutatoa ushirikiano wa 100%. Makamanda, mtu wangu wa intelligence, kamanda wangu wa engineer na watendaji wengine, natoa maagizo Mr. SM, tushirikiane na kamanda RPC mwanzo mwisho katika operation hii. Ni moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuleta mafanikio katika visiwa Unguja na Pemba. Wale wanaorudisha nyuma mafanikio hayo lazima tuwe nao sambamba. Mkuu wa mkoa ameonyesha nia, ameonyesha ukomavu, ameonyesha weledi katika jukumu hili kulisimamia. Bahati nzuri ameshirikisha vyombo vyote. Jana sote tumeona. Hapana budi na sisi vyombo kama vyombo tumeweza kushirikiana kwenye hili. Tumekamata, tumekabidhi kwa wenzetu. Tunachokiomba wahusika hawa wasitoke ndani mpaka swala lao lieleweke. Kikubwa hawa ni wahujumu uchumi. Mhujumu uchumi hana dhamana.
Yes.
Hatuna sababu ya kuwafikiria kuwapa huruma. Hawa hawana huruma na nchi hii. Mtu yote alikuwa hana huruma na nchi hii, na sisi hatuweza kuwa naye huruma. Kitendo hichi ni cha kulaaniwa sana sana sana.
Juma Ali Juma nani? Na Fadhili Ali Juma. Sasa vijana ni ndugu, yani kaka na yani wote ni ndugu.
Ni ndugu kweli.
Unaona hata sura. Hao ni ndugu.
Wamezaliwa wapi?
Yeah. Huyu bwana Juma Ali Juma ana miaka 23. Yeye huyu anaishi Mahonda. Mahonda mkoa wa Kaskazini. Na kabila lake anasema ni Mshirazi na shughuli zake ni mvuvi. Sasa huo uvuvi ameuacha, ameamua kufanya na wizi. Mimi niungane na kamanda wa kikosi cha kuzuia magendo katika swala hili la kupambana na vitendo hivi vya hujuma ya miundombinu ya umeme katika barabara zetu, lakini pia na maeneo mengine. Kumekuwa na matukio haya yanayofanywa katika barabara nyingi ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi ya kuibiwa nyaya za umeme zilizopo katika nguzo za barabarani. Na vitendo hivyo vinapelekea kuweza kurejesha maendeleo nyuma ya serikali, kwa sababu fedha hizo zinazotumika kununua vifaa hivyo ni fedha zinazotokana na kodi za wananchi. Sasa watu wachache ambapo wanaamua kufanya vitendo vya uhalifu kwa kuhujumu hiyo ikiwa ni sehemu yao ya kipato, sisi kama jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunapambana na vita hii, lazima tulichukulie zoezi au swala hili kwa nguvu zote ili tuweze kukomesha vitendo hivi. Na mpaka sasa tunao watuhumiwa kadhaa ambao tumeshawakamata pamoja na hawa ambao pia mmewakamata, na niwahakikishia kwamba tutakwenda nao hatua kwa hatua hadi kuwafikia wale wote ambao wanashirikiana nao kufanya matukio haya, na mwisho wa siku waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria ambayo ni mahakama. Kwa hiyo kikubwa zaidi, sote kwa pamoja tuongeze juhudi katika kuimarisha doria na misako ili tuweze kuwakamata wote ambao Wanafanya vitendo hivi katika maeneo yetu ya barabarani na maeneo mengine. Lakini pia ya sisi kama vyombo vya usalama ya tuendeleze pia na mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ambapo unakuta watuhumiwa hao wanaotoka sehemu moja kwenda nyingine kutumia njia za anga, njia za maji, ya ili tuweze kukomesha pia na vitendo hivyo vyote vya uhalifu kwa ujumla wake. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tunayoyapata, kwa sababu hii inaonyesha kwamba sisi wote tuko kitu kimoja. Na mara nyingi mmekuwa mkikamata watu wa dawa za kulevya, tunajulishana, tunashirikiana. Kwa hiyo mimi kamanda nikushukuru sana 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 ya, na tuendeleze mashirikiano haya ili mwisho wa siku tuweze kukomesha hivi vitendo vyovyote vya kiuhalifu, vya magendo na hujuma mbalimbali. Asante sana.